Asante kwa kuja, nimekungoja sana.
Umeningoja sana. Usijali bana, mashughuli, alafu unajua umeniita ghafla. But kwa vile ni wewe tu, nikavunja shughuli zangu, nikaamua acha nikam.
Oh. Mhm. Eh, so, nilikuwa na shida.
Yeah. Shida?
Eh,
Eh, kuna shida gani tena?
nilikuwa nauliza kama naweza kuomba pesa 1000. Mbona unazuba? Ama hauna?
Oh, umesema?
1000.
Ah, tao.
Tao peke yake.
Tao, tao.
Mm.
Hmm?
Mm.
Tao, sio?
Mm.
Usijali. Wajua ni mtu wangu. Na siku ingine hiyo si shida. Sawa?
Hiyo ni tenini.
Ukiona mimi bana shida unaweka kando.
Mm. Mhm.
Ukiona mimi hakuna shida. Sawa bana.
Mm. Mhm.
Tao sana ni shida. Hata hiyo usiombe, itisha tu niambie Rashid nipatie tao.
Mm. Eh. Lakini najua lazima uombe tu hata kama mm.
Ah, hii si lazima. Wewe ni mtu wangu bana.
Mm.
Mbona uombe? Tao tu.
Tao tu.
Eh, saa haina tatizo.
Mhm.
Tao.
Mm.
Tao nakupatia.
Mm. Asante sana. Nashukuru.
Ah, stop it bana.
Imekuwa siku mingi lakini lazima unashukuru tu kila kitu.
Unashukuru tao, unashukuru tao bana. By the way, imekuwa siku mob mazee.
Sana.
Wewe umenitupa sana.
Sijakutupa.
Sijui nilikufanyia nini mimi.
Unajua shughuli zimekuwa. Hujanifanyia kitu, nilikuwa tu na shughuli.
Tusitafutane wakati wa ma problem bana. Tupatane bana, usiwe hivyo bana.
Tunapatana patana tu lakini unajua lazima kuna shughuli shughuli.
Usijifiche hivyo bana.
Sijifichi lakini niko tu sawa, nita make sure na fix time tu ya mimi.
Au sio? Muhimu, muhimu kabisa.
Eh, anyway, story.
Oh, story.
Mm.
Mimi nakuwaga na story kweli.
Eh, unakosaje story for all the
Actually nimekumbuka. Kuna story fulani
Mhm.
mi hushindwa, by the way mi hushindwa nitaambia nani. Yaani nafurahi, si kitu ya kufurahi by the way, but at least acha tu leo niseme tu hiyo story iniondokee, na huwa nashindwa nitaisema vipi na sijui niekeaje.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
But story yenyewe ni kitu inatisha.
Eh. Mm.
Nakumbuka kuna time nilikuwa na kuna time ex wangu fulani, ya ex, si kwa ubaya, sikiza tu story.
Mhm. Ex wako.
Aliniomba, by the way nasikitisha sana wa. Aliniomba thao 3. Sawa bana. Na si unajua bana, mimi ni mkarimu, mimi si mchoyo.
Mm.
Mimi sijui kunyima mtu kitu.
Mhm. Najua.
Sawa, akaniitisha thao 3, mimi nikampatia.
Eh.
Baada ya kama 15 minutes napigiwa simu, naambiwa oh, amefariki.
Eh.
Yaani mtu nimetoka kupea pesa tu saa hizi.
Hiyo ni umempatia tu saa hiyo na after 15 minutes saa hiyo.
Nasikia amekufa. Na sijui shida huwa iko wapi.
Mm.
Manake sana sana mademu, unajua mimi si mchoyo, lakini mademu wakiniitisha pesa, kama kuna mwingine, imagine neighbor.
Mm.
Neighbor akanifuata tu nyumbani pale akaniambia, hey, mambo Rashid. Bana nilikuwa na problem kidogo nahitaji 1500.
Mhm.
Mimi nikaangalia pale nikajizoazoa nikampatia. Haijapita 2 minutes ametoka tu sijui kwa anaenda shop, nasikia amegongwa na tuktuk, amevunjika miguu miwili yake yote.
Mm.
Wa. Na kuna ingine
Eh, ingine tena.
imagine huyu dem tulikuwa mabeste sana. Na mi si mchoyo bana. Unajua mi nina roho ya huruma pia. Juu alinipigia simu, oh, Rashid, kesho niko na meeting, aki oye, na nywele zangu ziko rough, aki niokolee 1800 niende salon, nitakurefund. Tena akaniambia atanirefund. Shida sijui iko wapi mimi nikipeana pesa. Mimi nikatafuta tafuta nikamtumia 2100. Jioni napigiwa simu naambiwa oh, sijui aligongwa na ng'ombe ya jirani, hata mbavu zake mbili hapa zimevunjika. Eh? Unafikiria mimi nitakuachia tao yangu rahisi? Na kupigia stori za kutisha unaondoka mwenyewe hapa. Kwanza ni hasara sana hii.